Yes, mambo vipi mwanamichezo, achana na matokeo ya jana Young Africans wakipoteza dhidi ya Azam FC. Stephen Aziz hajazifunga saba tu. Kabla ya mechi ya jana, hesabu zilikuwa zinaonyesha katika misimu miwili ya kucheza kwake ligi kuu bara alikuwa ametupia kambani mabao 22, lakini akishindwa kuzitungua timu saba kati ya 15 zilizochuana na Young Africans kwa sasa, na hata zile zilizoshuka daraja msimu uliopita alipofunga mabao 9. Achana na mechi ya jana usiku wakati kikosi cha Young Africans kilipavaana na Azam FC katika mechi ya ligi kuu bara, lakini unaambiwa kiungo huyo Stephen Aziz ni kama anachezea sifa kwa sasa kutokana na rekodi ya mabao kumbeba, ikiwa amezinyoosha karibu timu zote isipokuwa saba tu katika ligi kuu hiyo. Kabla ya mechi za jana, hesabu zilikuwa zinaonyesha katika msimu miwili ya kucheza kwake ligi kuu bara alikuwa ametupia kambani mabao 22, lakini akishindwa kuzitungua timu saba kati ya 15 zilizochuana na Young Africans na kwa sasa na hata zile zilizoshuka daraja msimu uliopita alipofunga mabao 9. Wakati kikosi cha Young Africans kilipokuwa kikijiandaa kushuka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuvaana na Azam FC, Mwamba alikuwa na mabao 13 akiwa ndiye kinara wa orodha ya wafungaji, na ukichanganya na yale ya msimu uliopita yamemfanya awe na mabao 22. Mabao hayo 13 ya msimu huu amefunga katika mechi 16 kati ya 19 ilizokuwa imecheza timu hiyo kabla ya mchezo huo wa jana, kwani alikosekana kwenye michezo mitatu dhidi ya Kagera Sugar ulioisha kwa suluhu, Dodoma Jiji ambao Young Africans ilishinda bao 1-0 na ule wa 2-1 mbele ya Mashujaa. Kwa mujibu wa takwimu hizo, Aziz Ki hajazifunga timu saba pekee katika misimu yote miwili aliyopo katika ligi hiyo, zikiwemo Polisi Tanzania, Mbeya City, Ruvu Shooting zilizoshuka daraja msimu uliopita, huku ikishindwa kuzifunga Coastal Union, Tanzania Prison, Dodoma Jiji na Mashujaa Football Club. Kwa msimu huu, rekodi zinaonyesha Aziz Ki amezifunga Simba Sports Club, Azam FC, Singida Fountain Gate, Mtibwa Sugar, Namungo, Tabora United, Geita Gold, JKT Tanzania, KMC na Ihefu Football Club, baadhi akishindwa kuzifunga msimu uliopita ya kujisahihisha msimu huu. Tanfootball ina rekodi za kiungo huyo mshambuliaji ambaye ni msimu wake wa pili ndani ya kikosi cha Young Africans akifunga jumla mabao 22, huku Azam FC na Simba zikiwa ni timu alizozifunga misimu yote miwili mfululizo. Ihefu iliyomgomea msimu uliopita ameitungua safari hii kwenye ushindi wa bao 5-1. Azam na Mtibwa Sugar katika misimu miwili mfululizo ya kucheza ligi kuu, Aziz Ki amezionea zaidi timu za Azam FC na Mtibwa Sugar, kwani kila mmoja ameitungua mabao 4. Aziz Ki aliifunga katika mechi zote za Mtibwa Sugar msimu uliopita na safari hii ameitungua mara mbili, wakati kwa Azam alianza kuifunga bao moja msimu uliopita na zilipokutana msimu huu amepiga hat-trick wakati Yanga ikishinda goli 3-2. Na jana timu hizo zilikuwa zikirudiana na matokeo bila shaka tayari mnayo. Young Africans alikufa kwa magoli 2-1. Timu inayofuata kwa kuifunga mabao mengi ni Kagera Sugar aliyoitungua katika mechi moja tu ya msimu uliopita wakati Young Africans ikishinda bao 5-0 na yeye alipiga hat-trick, huku mechi ya duru la kwanza alikwama kama alivyoikosa msimu huu. Ingawa wana mechi ya marudiano kufungia msimu. Simba wamo Simba imekumbana na dhahama ya Aziz Ki akiitungua ndani ya misimu miwili akifunga bao moja huku nyingine mbili za msimu hiyo akichemsha kukwamisha mpira kambani. Mnyama ni moja ya timu zilizopigwa mabao mawili na nyota huyo kutoka Burkina Faso sambamba na Geita Gold aliyoitungua katika mechi zote mbili za msimu huu na Namungo iliyogongwa bao moja kila msimu. Maafande nao, maafande wa JKT Tanzania iliyopanda ligi kuu msimu imeshakutana na mzimu wa Aziz Ki akiitungua bao moja na wana mechi ya marudiano, huku KMC nayo imefungwa bao moja na tayari imeshamalizana naye. Tabora United inayocheza ligi kuu kwa msimu wa kwanza imetunguliwa pia bao moja na Aziz Ki kama ilivyo kwa KMC, Singida na Ihefu. Wagumu asilia Tanzania Prison ilipokutana na Aziz Ki tangu msimu uliopita ni kati ya timu zilizokataa kufungwa na nyota huyo, kwani katika mechi tatu za misimu miwili mfululizo imembania, japo wana mechi ya duru la pili msimu huu na watu wanasikilizia kuona itakuwaje. Wengine waliokataa kufungwa kabisa na Aziz Ki ni wagosi wa Kaya Coastal Union ambayo tangu msimu uliopita imekuwa wagumu licha ya kukutana na timu hiyo mara tatu katika ligi na sasa wana mchezo wa marudiano wa kufunga msimu. Dodoma Jiji nao wamekuwa wagumu asilia mbele ya Aziz Ki kwa kukataa kabisa kuguswa nyavu zao na mchezaji huyo, kwani katika mechi nne zote ilizocheza na Young Africans Ametoka salama mbele ya Aziz Ki, japo ilipotoka michezo hiyo kwa vijana wa Jangwani. Mashujaa inapocheza ligi kuu kwa msimu wa kwanza imeshakutana na Aziz Ki, lakini ikapambana, japo iliruhusu kipigo cha bao 2-1 kama ilivyokuwa kwa Mbeya City, Polisi Tanzania na Ruvu Shooting hadi zinashuka daraja msimu uliopita na kupoteza mbele ya Young Africans, haikuruhusu nyavu zao ziguswe na Aziz Ki. Msikie mwenyewe Stephen Aziz anasema kiungo huyo mshambuliaji anafurahi kuvunja rekodi aliyokuwa nayo msimu uliopita na kufunga mabao mengi hadi sasa msimu huu. Anasema kiu yake ni kuona anajituma na kuipambania timu ipate matokeo bora, na licha ya kufurahia kufunga mabao mengi hadi sasa, kiu yake kuisaidia Young Africans kutetea taji la ligi kuu na katika michuano mingine. Sijawahi kuzingatia ni timu gani ama ni gani nimezifunga, huwa naangalia nimekuwa nikisaidia timu kwa namna gani inapata matokeo. Nipo tayari kufanya hivyo kwa timu yoyote bila kujali, kikubwa ni matokeo mazuri, anasema Aziz Ki na kuongeza, nafurahia kwa kuwa kinara sasa wa upachikaji wa mabao. Siwezi kuweka wazi ni mabao mangapi nitafunga wala kuzifunga hizo timu, ila nikipata nafasi nitafanya hivyo bila kujali, alisema Stephen Aziz.